Alipata video kutoka kwa bwanake. The first person aliona mtumie ni Hannah Benta. Ndio Hannah akija kusema alitumiwa iwe kama wanagonganishwa. Uone hapo kuna alama za dukuduku ambazo hatuelewi. Mbona mtumie Hannah?
No. Sandra, una overthink.
Yeah. Okay.
Sawa.
Yeah.
Sasa imagine wewe unanyonga na mtu Big Daddy.
Big Daddy.
Aroch
Apate video.
Apata video. Atumie nani? Ule bibi mwingine wa like a friend.
Tuseme no, tuseme si unajua yule rafiki yangu hapa jamaa yule Lora.
Yeah.
Tuseme sasa Aluoch amtumie Lora direct wa kwanza. Kwa nini amtumie Lora?
Yeah. Because Rora na wewe ni mabeste. Akamwambia, ambia huyu dada aachane na bwanangu, otherwise nitakuja kumwanika TikTok.
Okay.
You get it?
Nimeelewa, lakini points nyingine ni yeah, nimeelewa hiyo part.
Because Rora na wewe amujuani, the only thing mnashare ni nini? Mboro.
Okay, mimi niko na swali. Mimi sahii nikipata mtu kwa inbox ya bwanangu,
Hana haja jam, hana ako kwa live, ako kwa live yake, anamaliza live yake. No, she's good. She's right here.
Guys, now tuko na conversation because kwa social media sahii kumekuwa na lot of commotion. So tuna try ku clarify the air. Siku hizi najua kizungu.
Ati why her?
No. Ngoja, ngoja Steve.
Guys, wacha nikwambie.
Ngoja nikuulize swali. Mimi I'm speaking as a woman now. Mimi nikipata mtu inbox ya boyfriend wangu ama bwanangu, I will not go to best ya mwenye ananyonga na bwanangu.
Ati shuka. Wewe, hebu ambie watu waambie nishuke basi.
Hata na comment section, unajua saa zingine watu watatumia maunga. It's not easy. It's not easy lifestyle.
Ah, okay. Aya, pandeni basi. Shuka panda.
Achana nazo.
Pandeni.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nakuja kuni address nonsense. Tuko na ukoo. Mother shit. Kwanza niweke torch. Sitaki muone clear because hiyo wanani record. Mmeni record, acha nikae kwa giza. Unajua kwa giza wajui huyu ni nani anaongea. Maana kwanza maana niweke cartoon because Kenya nataka kusema sasa hii nagonganisha watu afu niondoke. Nagonganisha afu mimi niondoke. Before nianze story, kuna kitu nimekumbuka. If you are my friend and umetokana na mtu TikTok na unataka kumpeleka polisi, sijui mtu ako Kenya, don't ask me for oh, usiniambie filter. I'm a very beautiful girl. In fact, camera doesn't do justice to me. You need to meet me in person. Yaani ukinimeet utasikia unilambe kuanzia kichwa mpaka mguuni. I'm sexy baby. I'm very beautiful. Guys, mimi mnadhani tukana kwa 11 bullshit, but kwa uzuri I'm a beautiful girl. Hiyo nayo hapa. Hata natashika Bible, acha nishike Bible ni yapi? Kwa uzuri mimi number 1. I'm very beautiful. I'm pretty. Nikiamka, nikilala, nikitombwa, nikilia, yani mimi ni msichana, yani mimi najiamini bwana, mimi mzuri. Yeah. Uliza wale ambao wamenimeet bwana. Mi hata hizi filter naweka hata zinifanyie. Kwanza simu hizi camera they need to upgrade because I'm beautiful than that. So you can address me about other things but not about beauty. Girl, I'm a beautiful bitch. Take it to the bank. I love it. Ooh. Ooh. Hiyo nami ni mzuri. Mi hata nikakufa leo siozi. Na nikioza sinuki. Na nikiinuka sinuki mbuta. Hey! Hello. Okay, back to the madam. Kama wewe ni rafiki yangu na unataka kufunga mtu akiwa Kenya, Juu amekutusi. Usiwahi nipigia simu uniambie nikutumie location ya huyo mtu. Me, I'm not a snitch. I don't snitch. I've never been a snitcher. Snitcher. Snatcher. Snitch. I don't know. Yaani mi sijui kusnitch penye marafiki zangu wako washikwe. Wewe by the way pigana vita. Mimi I will fight for you as a friend vitu ambazo I can interfere. But vitu za kupelekana kwa mapolisi waharibie mtu maisha, I can never snitch. Kwanza nakusnitch wewe mwenye unataka kwenda kwa polisi. Yeah. So na kuna mtu nimemwona amejoin, ndo nime nini? Ndo nilikuwa namwambia maana amenikasirikia ni rafiki yangu, ndo namwambia kuwa mimi si snitcher. Sasa wewe ni block, ukitaka uingie live unitusi na mimi nikutusi back to back because me sina kitu ya kulose by the way. Nothing. Nikome we dada please, nime address ama sija address? Ama nilewe sasa nitajijina, mimi sina lifestyle. Mimi sina maisha mengine. Okay. Sasa mimi nimeamka asubuhi nimepata video ya Sheryl Gabriela. Riera. But then Sheryl, you are very clean. What? You know me, mimi napendaga madem part time job. Na but then, me guys, acha niwaambie kitu. Mimi siwezi judge mtu juu amefungua suruali akaonyesha mwanaume kwa simu. Guys, do you know love? You know me, mimi pia, but I was in love. Ule mwanaume kwa naoga mpaka na yeye. Guys, you know love, you can do anything because of love. Yani, I think love is devil worshipper. I swear. Unaweza kuwa na class, but hey, mapenzi kakuingia kidogo hivi, akiamua ukatoa kuna alafu nikwambia, in this life never say I can never do it. You will do it. Ah, yeah. Ururururururururu. Guy, mimi siwezi judge mwanamke mwenzangu juu ametoa suruali. Because guys, me when I'm in love, I don't like advice. In fact, when I'm in love, me I don't want advice. Me, I can do anything for love. Hey, you don't know who is Sandra. Me when I'm in love. Wacha nyinyi mnafanya tu hivi mnapaka baby oil. Ndio mjue jana nimenyonga, si niko na baby oil. Iko next kwa kitanda. Sasa nikianikwa kesho mtanijaji. Si ni love. Because mwanaume anakwambia, baby, just trust me. You know, I love you so much. You know, lip gloss. Okay, acha nipake lip gloss. Ui, mimi naona ni the sitting room ndo ni address. Hapa bedroom huwa ni kama hii kelele haifiki. Unajua mimi nataka mpaka majirani wanitie DCI leo. Because hii case is strong guys. Acha tu niende sitting room. Ururu. Ah, wanani text mamangu wananiambia why you shouting? No, mi bedroom yangu sipendagi stima. Ururu, hizi ni pombe zote jamani, si ni aibu nikiweka kamera hivi. Ah, nenda jikoni. Wacha nifungue hii balcony. Hizi pombe jamani. Wa, jana guys tulikuwa na party hapa, tumeelewa kama magasia. Ah, mimi nimechoka. Kuna mtu amekufa, mnasikia hiyo? Mtu ashamaliza mwendo. Hii dunia kila mtu atakufa guys. Yeah. Wewe na Makena mnaweza kuwa mabest. Who is Makena? Me, I don't work with people that I don't know. Who is Makena wewe? Acha tu nirudi bedroom. Mimi uko sitting room kuanuka pombe. Unajua mimi nimeacha pombe guys. Naweza washa taa but nimeacha pombe. Oi. Change your ways. Kuma la mamako msenge mara 17. Mvua hii. Babako anatombwa msituni kama nyani. Ana nyumba ya kutombewa, anafirwa mkuru ndio haja kulisha. Tunaambia change your ways. This my ways ndio imenileta majiwe kuma. My ways ndio imenifikisha maisha mazuri. Wewe ways yako imefikisha wapi? Umbwa wewe. Babako adongoe mtie vidole umnuse. Motherfuck. Bloody biscuit. Advice yako pelekea mama yako na umaskini wa kwenu umbwa hii. Kino. Wewe msenge nini? Mi mama yako, mi baba yako tunafirana. Tunatombana we gasia hii. Na ni advice mimi natombwa na mamako. My advice mimi natombwa na mamako. Kila mtu advice watu wa kwao. Hapa duniani kila mtu ni mara yake ya kwanza kuishi. Hujawahi ishi ukakufa ukarudi tena. Tumeelewana mpaka hapo?
Usini advise. Advise watu wa kwenu. Kwanza mimi sipendi mawaidha. Hata ukiwa rafiki yangu ukinipa mawaidha na kublock immediately. Because wakati niliamua ku make decision zenye nimemake mpaka nimefika hapa, you are not involved. Tukutane tu enjoy maisha, uende kivyako niende kivyangu. Kukufa ni siku moja, kuzaliwa ni siku moja. Allahu Akbar. Mimi kwanza sipendi mawaidha. Na kama nina moderator hapa mtu akiniandika mawaidha block. Bwanangu mwenyewe ni mzee, anipi mawaidha. We nani mtoto wa 2000 unipe mawaidha? Nikipata mawaidha yako ukiniambia ni kwa mtoto wa Mungu, nende kanisani kila siku. Pastor atanipatia chakula. Pastor mwenyewe anataka mimi nimpe chakula huyo pastor. Pastor mwenyewe anataka wewe kuma nini? Na wazimu we umbwa. So, mi turudi kwa Sheryl. Guys, you know love is not easy. You can do everything for love. Believe me. You can do anything for love. Sheryl, wewe sio wa kwanza kuanikwa, utakuwa mwisho. Sometimes kujulikana kwa mtandao is bad. Sometimes I regret, guys, mimi mwenyewe tena na regret mbona niliweza kuja live. Because you cannot live your life. You are scared. Hujui nani atakurecord? Hujui nani atakufanya nini? But mimi according to the whole story, leo najua kizungu, according to the whole scenario. Nipigane makofi, nimejua scenario. Maisha yangu jana amenifundisha. Ameniambia nisiwaibishe. The whole scenario. Yeah, according to the whole scenario, Sheryl mwenye amemexpose ni watu walikuwa very close na yeye na wanampiga vita. You know me, I speak my mind. Alafu me when I say something, it come to pass. It shall pass. I don't know if you get it. Ask yourself, kwa nini hizi vitu zinafanyika saa hizi? Mtu alinyonga 3 months ago, 4 months ago. Why now? Alafu mimi niko na swali. Tuseme niko na mabeshte wawili, okay? Niko na mabeshte wawili very close to me. And then ati video yangu inalikia kwa, yani ati inaenda kwanza, tuseme Laura, you guys know I hang out with Laura so much. Ati video yangu inakuja direct kwa Laura mtu wa kwanza. Alafu kesho nasikia iko na Mali Safi. Nani amepeleka kwa Mali Safi? Like guys, nikunywe ama nisikunywe? Guys, your biggest enemy is not your neighbor, is not somebody far away from you. Your biggest enemy is always next to you. I swear. Mimi nawaambia, me I speak something that I've experienced in my life. Let me tell you something. You see comment section people, you can never harm me because we've never met. You know my stories according to how I explain on the internet. So whether I lie, I don't lie, that's on you to believe or not. But the people that I hang out with, hao ndio rahisi kuniua, but wewe huwezi niua. Wewe huwezi niroga. Utaenda kwa mganga umwambie mganga namroga Sandra, why? Unijui? Utaambia mganga Sandra is a billionaire, mganga akwambie uongo, anawadanganya TikTok. But mtu niko naye asubuhi mpaka jioni, yeye ndo anaweza niua. Because ni mtu ananiona, anakula na mimi na anacheka na mimi. Your biggest hater and your biggest enemy is the people you run to when you're going through a lot. Guys, mimi nikiwa na depression, I run to tequila. Guys, do you know hata bwanangu mwenye amenioa huwa yani text, yaniambia sijaiona mwanamke msiri kama wewe. Tunaweza kana bwanangu hapa. Bwanangu hata hajui kuhusu familia yangu. Unaona zile family issues bwanangu hajuangi. Because ni mtu tunaweza kosana kesho. Awe bibi mwingine aende akamwambia, yule kuma nili ule ex wangu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mi guys niliamini tu huyu kijana. Na nilimwambia maneno mengi kuhusu maisha yangu, na tulivyoachana yeye ndo alikuja kusema kuhusu maisha, familia yangu, maisha yangu kila mahali. Since then mi bwanangu hata ajui, mi hata bwanangu jina langu alikuja kujua after tumeoana. Majina yangu yale real real. Yeah. Mi hata chali zangu hawajui maisha yangu, machali zangu wanaonitomba.
Sasa wewe unaamini rafiki. Sasa tuwaita tu. Nikiangalia hivi, zile vitu ulinifanyia hukuma, sasa fanyia mwanaume mwingine, so inanifundisha adabu. Kwa nini nitoe? He was once my happiness. Mbona nitoe? Why? I cannot. Huwezi niambia what to do with my body. So me, what I want to tell Sheryl, by the way, me guys, me I think, me nampenda Sheryl. I just love that girl because hana drama. Unajua Sheryl alikuwa na drama. Alafu she's not a pretender. Alafu Sheryl is a good friend. She's a, okay, I've never met her. But guys, me I get to study people. Me huwa na study watu. Mke wangu, me I study people so much. Mi naona Sheryl ni mtu, I think Sheryl ni kama mimi. Tunaamini watu sana. Alafu mwisho anakuja kuku heartbreak. Hata hiyo video sijaona kinyonga, nimeona tu amepumzika. Ama nyinyi mmeona vipi? Hajanyonga, amepumzika, si ndio? Si amelala hivi kama ko beach. Amepaka oil, baby oil, Cussons oil ama Cussons, si ni Cussons. Amepumzika tu hivi kama ko beach. Turu. Yeah. Hajanyonga. Guys, kuna watu wanajiingiza mpaka chura kwa kuma. Hizo hamshtuki. Mtu amepumzika. Msafi, mtoto msafi yule. Sijaona white white. Kwa mimi acha kwanza ni zoom tena. Si mimi nimetumiwa. Ngoja kwanza niangalie. Wow. I like it. Hamna connection. Hey! Mimi niko majuu na ni connection na nimelala nimetubu. Mimi niko na watu wananipenda. Acha ina sauti kweli? Aina alitoa sauti, hapa ametoa koti. Wow. Lakini Sheryl kuna matiti mazuri na amenyonyesha, imagine. Akatoa panti. Ururu. Wow. Hii itaniokolea mpaka Desemba. Unajua guys, mimi nimeachwa. Na mimi chai ya Sheryl pia sikunywi. Mahali Sheryl anachambwa, naingia na watusi. Mimi yule dada nampenda. Napenda lifestyle yake. Nampenda. Ni role model wangu. Hapo amepaka hii mafuta kama hii yangu guys. Mimi pia nilipaka jana, mkiniona Telegram unipigie makofi because what can I say? Hata hapa si amepumzika. Hii kama amevaa bikini ako beach. Ama hata hajajitia vidole, ako na maisha. Yeah. Alafu napenda mademu wenye wako na kumanono. Do you know kumanono is very sweet? Ushaona zile kumanono? Wacha hizi kuma, hizi lips nyembamba huko chini, hizo huwa hazibambi, zinabamba tu mafala. But zile kumanono zimeshiba hivi is very legit. I love it. So she's one of my, now sasa venye kwa nampenda, nimempenda more. Believe my life. Na leo lazima nikunywe nimpiganie vita. Leo ile usiku kutawaka. Kwanza niteni Omondi. Omondi alinipigia, hii simu niko live ndo na namba yake hapo. Nitieni Omondi. Omondi ako live. Unajua mimi siwezi ongea hivi peke yangu, labda mtu aniulize maswali. Unajua mimi nikiuliza maswali naropokwa. Papa papa papa, mimi sina akili nyingine. Yeah. Hayuko live. Mimi hata sioni anything special na hii video. Like something bad. Ni msafi. Kwanza hiyo video yake nitaweka wallpaper yangu. I like it. It's clean baby. Oh my God. Yani kuma safi, kuma nono, kuma legit. Mtoto anakula cucumber. Mtoto anakula grapes. Mtoto yani yule dada anajiheshimu. Guys, acha niwaambie kitu. Kwa mapenzi there is nothing like class.
In a relationship. Whatever you do behind social media, wengine wanafanya kwa social media. Whatever Sheryl did, we also do the same. Ni vile yetu siku yetu haijafika kuanikwa. Okay? It's normal. Nani atombwi kwa hii live? Kama utombwi anaandikia hapo utombwi. Nani atombwi? Ukiwa mjinga hizo back days, back then. Kuna unakumbuka zile ukiwa high school, hizo times ulikuwa hatujui kuhusu kuanikwa, hatujui kuhusu kama mtu anaweza kukuanika. Siku hizi ndio watu wako scared. But hizo times ukidate boyfriend wako, si mko hata mimi nishaitombwa na mchali yangu hiyo nikiwa mtoto, tukachukua mpaka video. Hizo nikiwa mdogo, nikiwa Kenya bado. Because ulikuwa unataka kufurahisha mtu wako na ulikuwa unamtrust, na hiyo time ulikuwa hauko scared kwa ati nitaanikwa. It's normal. Alafu nimeona comments mnasema ati Sheryl ananyonga na bwana wenyewe. Huyo bwana hakujua yeye ni wa wenyewe. Before you approach me, don't you know that you are a married man? Before you approach me, don't you know that you are a married man before coming to me? Why? Because nimeku accept because you are a married man. Now I'm the whore. Mimi ni malaya because nimenyonga na bwana wa watu. Lakini bwana wa watu akinitongoza yeye si malaya. Let me tell you something. Before you approach someone, you know I am single or I am married or I am in a relationship. So this motherfucking man knew he was a married man. Why did you go and seduce our pretty girl? Nobody is a saint here. Nobody is a saint. Nobody is a saint. Do you understand? Let's call a spade a spade. Kama Sheryl ni malaya, hata huyo mwanaume pia ni malaya. Because yule mwanaume ameacha bibi yake kwa nyumba, ameenda kunyonga na mtu nje. Why? In fact, bwanangu akienda kutombana nje, I will not fight with that girl. I will work hard. Bwanangu asiende kunyonga nje tena. Because tell me why you think you are all that na bwanako anakuacha kwa nyumba anaenda kutombana nje. Because you are nothing. You need to upgrade yourself, baby girl. Mimi nikipata bwanangu ana cheat nje, I will not fight na huyo mtu amecheat na yeye. No, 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 no. Nitamuuliza bwanangu ni nini sijakupea mpaka umeenda kutafuta huko nje. Kama unataka niruke hivi kama kuku nitaruka. Wewe uko hapo unapigana na Sheryl. Wewe kwanza huyo mwanamke hana akili. Kwanza huyo mwanamke ni nani, nipatie jina lake? Ati mtu ako Kenya ndo anawashtua ama yuko wapi? Huyo mama yuko wapi? Huyo mama mwenye ameenda yeye ndo amemchukua simu akamwanika ule dada. Yuko wapi huyo mama? You need to work on your marriage. Don't dig, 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 dig your husband phone looking for who is fucking your husband. Because at the end of the day, your husband will never stop. Your husband can never stop. Today amenyonga na Sheryl. Tomorrow I will come to my inbox and let me tell you what a Sheryl ame relax. Mimi nafungua mpaka mkundu hivi, naingiza kisu, najirecord na mtumia huo mume wako. Ndio upate depression ujue. Kwanza Sheryl wewe ni msichana mzuri sana Sheryl. If it were me, venye nimeanikwa, naenda kutuma video nyingine tena kubwa, video kubwa, nimejipanua mkundu hivi nijiingiza makisu. Yeah. Because why not? Why not? Why not? Kwani Sheryl ni wa kwanza ku, kwani mimi nimekafita we kuma? Kwani Sheryl ni wa kwanza kunyonga? Nyie mnyongi? Mimi nanyonga. Kwanza kuna kitu napenda kama mimi, kwanza mimi napenda kunyonga kushinda kutombwa. I swear. Yeah. Mi kisu naeka. Imagine mtu anakuambia, me let me tell you, Sheryl is a mother. Sheryl is fighting poverty. Na mimi I prefer kunyonga kushinda kwenda kutombwa reality. Kwanza Sheryl aje sijamuona mahali ameenda kutombwa, alinyonga. Imagine mtu anakuambia baby nyonga nikupatie nikulipie rent 2 months. Na sasa hiyo una shida. Will you do that or not? I will do. Guys, you cannot judge other sinners for sinning differently. Sijui kama mnanielewa. Sisi tumeolewa na wazee. It's not hiyo si, kwa Biblia ilisema wapi uolewe na mtu ana miaka 200? Iliandikwa wapi? It's a very big sin. But I always tell you guys, mi napenda usin kitu ambacho hata ukikufa leo Mungu anakupiga makofi.
Anakwambia dada, wewe sini yako ni kubwa lakini uli make it. Si uweze enda kunyongesha mtu ambaye akupatii maisha, kesho akuanike utakuwa na depression. Alinyonga ndo apate maisha, mtoto wake apate mahali pa kukaa. I will clap for you, Sheryl. Only the brave people can do whatever you did. Even us, we sin a lot, but we don't do it on camera. I swear to God. Mimi si nimetomba usiku mzima. Nimetoka mpaka unaona hapa chini nywele zangu hizi rasta zimengolewa tano. Nimetoka na nini? Shilingi 50. Manake niko in love. Eri wewe umetoka na rent. Mimi nimetoka shilingi 50 ya Uber. Manake sitaki kumwomba pesa ni boyfriend, niko in love. Si nimesin. Msini advise by the way. Mkiona nikiongea hii ujue naongea na hasira, roho inaniuma mimi mwenyewe kwa sababu nimeenda kusini vitu vya kifala. Mungu sasa ameniangalia akasema wewe dada leo sikupigii makofi. Niwaonesha nimetoka na shilingi 50. Kwani mimi nina siri? Mimi sinaga siri. Si nimepewa 50. Ya, hii ndio nimetoka huko. Hizi ni zangu tu za sherehe. Niliibia bwanangu. Hizi ni zangu za sherehe. But huyu langu amenipa 50. Nimekuja kutopa papa. Ni watu nyinyi makuma wa TikTok. Manake nyinyi mnatomba kwa sababu ya strong tea. It's not easy. It's not easy. Love. You people don't know what the meaning of love. Hey, me, I don't advise people who are in love. Because how much in Kenya? 8,000. Si ni pesa hiyo 8,000. Wewe ukitoka unatomba unatoka na nini? Kangumu. Mimi ni vile sina namba yao Sheryl, ningempa advice. Mi by the way, wacha niwaambie kitu. Mimi I will never judge any woman mwenye anafanya shit because you are running away from poverty. I will always clap for you. I swear. Na mimi by the way, me I don't support women who bring other women down. Because we go down now you want to bring other women down. Me, I can never support that. I can never. Mimi, unatoka girls, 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 kitu kama hiyo. Like for example, I don't want to attack anybody, but for example, me forget even about kudate mtu amedate mtu wangu. Hata kukuwa na namba ya, you see my friends. You see my friends, wanaume wao. Sina namba zao kwa simu yangu. Kwa nini una namba zao? Tunaongea nini? Kwanza mimi naongea na wanaume wa rafiki zangu kama wana date marafiki zangu. But rafiki yangu akiniambia baby, nimeachana na huyu kijana. Hata kijana nikimwona barabarani akiniambia my in-law nakimbia because it's finished. I knew you because of my friend. Because kama mimi naweza date mtu wa rafiki yangu, I can also date my sister's husband. I swear. Me, a girl's code. Me, I'm a girl's girl. Oh, me, I'll always stand in front of women. Yani mimi napigania watu. Wanawake mimi nawapigania. Yeah. Kuna dem Mombasa, sistangu penye ameolewa, kuna sistangu ameolewa na wa Yemen. Au wa Yemen, kama unajua wa Yemen. So unajua wa Yemen wanaoana wenyewe kwa wenyewe. So ndugu yake huyo bwanake aliacha bibi yake akaoa kazini yake huyo dem akamtongoza bwanake. Na imagine akazaa na yeye na sasa hivi wanaishi naye, sister yake anahangaika. I cannot do that, guys. I don't know. I think people are different, but I guys, me no, I find it so hard. You know me, I'm a crazy woman. Like me ni bipolar kwa kichwa yangu. But there are things I cannot do. Msiniandikie comments zingine hapa kwa live yangu please. Yeah. There are things I cannot do and there are things I can do. Na huyu karibu ananikosa, nitakacha ni mtusi.
Sandra, mambo?
Oh.
Kwema.
Yeah.
Nilikuwa nakusalimia tu.
Tunaongea kuhusu serious about what is happening kwa society, wewe unakuja kunisalimia. Lakini shida yako ni kwamba nini?
Kwani kusalimia ni mbaya? Vigets dear.
Alafu wewe Karembo unafanya nini? Unanyonga online?
Mm?
Wewe unanyonga online?
Yeah, mi unyongesha jamani. Hata saini najaribu kutafuta client.
Tuma video zako kabla hazijanifikia.
Nikutumie?
Ndio nitakusupport.
Sawa.
Because mimi na support girls girls. I'm a girls girl.
Nakutumia WhatsApp saa hii.
Okay, nitumie. Mimi na support wanawake wenzangu.
Aya.
Alafu nimeona mmenitag kwa video ule model of the year. Mnamjua ule model ule dada? Ule sijui model of the year model wenu. Yule anajipiga kifua ati yeye ako anajiuza online, so anaona ni achievement amefanya. Mnamjua Ukuma? Mnanitag hapo, nikifika ameniblock. Sioni chenye ameongea. Kwani ananiblock? Ukitaka kunichamba wewe ni chambe na usiniblock, nije nijionee, nikujibu, na hakuna kupeleka na polisi, hakuna kulia. Yaani tunapelekeshana mpaka mwisho wa siku tujue nani mshindi. Mimi napenda vita hivyo. Mimi sipendi vita vya kulia. Alafu mimi kama hujui kizungu usini address na kizungu. Ongea tu hata Kikisii nitaku understand. Sijui kama mnanielewa. Hakuna kulia, mwisho wa siku hakuna kwenda kwa DCI. Na wacha wewe ulikatwa sikio. Mimi natamani mwenye alikata sikio hata ningekuwa na namba yake nimwambie je, katicho kinembe chako. Macho kinembe chako ndio kinakufurusha bichwa wewe kuma. Unavaa ukatwe kinembe upumzike. Mimi I'm not kadi. Mimi sio kadi. Uwi. Mimi uliza marafiki zangu hata hii Berlin mwenyewe natembea na magangster. Ona mi usiniletee ukuma kuma zako. Hakuna mambo ya DCI hapa. Mwisho wa siku tujue mshindi ni nani, tupigane makofi, maisha isonge. Si topic moja kila siku. Sasa ushapata topic Sandra, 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 unafikiri mimi nitakuweka mjini? Mimi dada, mimi sikuweki, mimi nakuweka mjini siku moja, kesho yake ushapotea. Don't play with me. Alafu ukicheza na mimi nakuingiza kwenye chupa. Na kuweka kwenye chupa mimi mwaya. Umesikia? Umesikia? Mimi nakwambia mimi ni malaya ambaye najipeleka direct kazini. Mimi sijiuzi kwa simu. Najipeleka kazini na narudi kwangu napumzika. Na naosha kinembe na maji ya chumvi na nalala. Umesikia we dada? Si kwenda kuni address alafu unani block. Address nione. Kwanza unitag. Ndio nije nijione hapo nipumzike. Na mimi nakujibu kwa wakati wangu, sio kwa wakati wako wewe. Ukinijibu ukinitukana leo nikiamua kukutukana mwaka mzima, hiyo utajua mwenyewe nimeamua. Na mimi nikifika hiyo Kenya Malindi lazima nifike. Ambia ma DCI wako, mapolisi wako. Na mimi mnajua mimi sina siri, nikifika lazima mjue nimefika. Nafika na shangwe na vigelegele. Na mkija kunichukua hapo kwangu kwa nyumba nimepumzika. Maambia mapolisi wako wakuja na tarumbeta. Si mkuja hivi kavukavu. So unasema you cannot pay police sijui nini, ati you will go to, ati unasema ati nitampeleka Sandra kwa koti, mimi pia ni Mjerumani sijui nini. Baby, you are late. Hello? You are late. Ungekuwa ushaanza kutuma mabarua. Enda embassy. Sema umetukanwa. Na mimi naenda embassy niseme venye umeharibia mwenzako maisha. Na naenda embassy nenda nikaseme venye wewe unanyongesha usiku na mchana. Yeah. Kwanza Kenya hiyo kazi ya kunyongesha online hairuhusiwi. Si ni wewe ulinitumia picha ya kinembe umetoboa clitoris. Ukifikiri nitakutongoza. Kinembe kichafu. Wewe kuma mimi we, ni vile mimi sianikagi watu. Wewe ningekuwa sahisha kupost. Si ni alinitumia kuma, kwani ni uongo? Guys, ni vile ningeonyesha account itaanguka. Huyu dada alinitumia kuma yake ametoboa kinembe. Nifanye nini ametoboa clitoris? Nifanyeje? Hadi sasa nione yeye ni malaya international professional. Ame make it. Juu yeye sasa ametoboa clitoris. Dada, ukimaliza kutoboa clitoris toboa mpaka maisha. Wewe umeanza umalaya ukifika 40 years. Mimi nimeanza umalaya nikiwa class 3. Piga hesabu nilikuwa miaka mingapi? Wewe sisi tumekomaa tumekolea. Sasa hivi tunakula pension. Sijui kama unanielewa? Wakati sasa hivi wewe unarauka saa 12 uingie kwa simu uinue kinembe hivi. Mimi nimelala na pepeto na chali yangu ananitomba for free. Maana ikifika saa 4 pesa inaingia automatically because nala pension. Wewe saa 12 umeamka unajipepeta hivi upate wazungu wakwambie dongoa, dongoa, dongoa ujichokeshe. Mimi sijichokeshi mwaya. Mimi nimepumzika na la pension. Mimi mzee. Hapa mimi nimekolea. Wewe kwanza uko uniulize mimi nimefanyaje nikafika. Si kunionea wivu. Yale unanionea wivu.
Alafu unasema mimi na yeye tuko the same. Tuko the same vipi? Ati oh, nilimpenda manake, nilimpenda Sandra manake tuko na the same lifestyle. Which lifestyle? Wewe unakuwa na lifestyle kama mimi, wewe kuma? Mimi unafikiri mimi nimekuja majuu nende nikatombwe na Wahindi? Sasa sasa nipatie mawesti kuma nitombe nifurahie, mboro nzuri legit. Wewe mimi natombwa na Wahindi. Tena Wahindi weusi wachafu. Kuna Wahindi weupe na Wahindi weusi, wale wachafu wa kunuka mputa ndio wanakufira. Mimi sifiru na Wahindi, we kuma. Nilikuwa nakupatia salamu, naona najua itakufikia. Alafu sasa uni address. Nimerudi. Nilikuwa mgonjwa ile last week, nimerudi sasa hivi. Tupelekane. Wewe ulisema kadi hatafika majuu because nimeshamharibia kwa bwanake. Aibu mwaya. Sasa sura yako umeweka wapi? Si umebidi umeenda kunyoa nywele. Kwani umenyoa nywele hadi unaanza maisha mapya? Ulo, kimekupata, ha. Kimekuingiza kwenye mkundu, kikakunusa, ukafurahia. Mwisho wa siku umeenda kunyoa. Mbona umenyoa mwaya? Mimi siwezi nyoa nywele kwa sababu ya vita vya TikTok. Wewe si umenyoa nywele kwa sababu ya depression. Ni aibu. Guys, ukiona mtu amenyoa nywele huwa ni wale ambao wamefiliwa, wale ambao maisha wamehangaika, wana depression. Sasa ndio maanake wewe kuma umeenda kunyoa nywele. Mimi sinyoi nywele. Yaani kwanza nikitoa hii natia wigi na kuchamba. Kwanza mimi nakuchamba bali nimepumzika. Kimekuramba. Nikwambia don't play. Don't play. Hello. Ati mimi by the way mimi ni drama queen. Sometimes naweza ingia live nikalia. Nikishatumia vitu vyangu nalia. Mimi nikitumia vitu vyangu nalia. Zinanipelekaga kulia. So nikilia ule kuma anaingia WhatsApp. Ananitumia voice note. Don't worry, everything will be okay. Asubuhi naangalia nasema ukuma na ni advice yeye mwenyewe anafanya advice mwenyewe. Mimi nimelia kwa sababu mimi sijatombwa, nimelia maana nimetumia vitu vyangu, akili imeruka. Wewe unaniambia Judith Collection. Unaniambia Judith Collection, unaniambia Mungu anisaidie. In fact unafaa sasa upige magoti ujiombe. Nimeona hizo nguo nauza ni zile za mtumba. Na tangu ufungue ile beli yako ya kwanza umebakisha nguo nyingi sana hazijaenda. Unafaa upige magoti uulize Mungu nilikukosea wapi Mungu. Sasa hii balau unge kwa live yangu uniambie nikusaidie kupromote biashara yako, unaniambia Mungu anisaidie. Mimi niangalie niko wapi? Si nimepumzika. Mimi sijaingia live nikasema nauza mtumba. Yaani nakusikitikia. Yaani wewe unauza mtumba usoka chini ukaambia Mungu nisaidie biashara yangu iendelee, ama nisaidie Sandra nipandishe, uniambie baby Sandra nipromotie watu tano, mimi nikupatie pesa hata nguo uzivae mwenyewe. Unakuja kuniambia Mungu anisaidie. Hasa Mungu atanisaidia nini tena ambacho sina? Nini tena? We kuma. Jamani. Lakini mbona huwa mjionee huruma maisha yenu? Yaani wewe una maisha magumu, usopiga magoti ukachukua Biblia ukaomba asubuhi, uko live na comment wakati umekaa kwa kioski chako, customer hawajafika. Wewe dada uko sawa kichwa chako wewe dada? Kwa kweli. Hivi wewe unaiona uko sawa? Mimi watu wengine hata huwezi watusi, unawaombea Mungu. Watu wengine unawapigia dua. Bala uniambie Sandra, niekee shilingi 200. 200. Ni uzi nguo zangu. We mbuzi, unakuja kuniambia Mungu anisaidie. Amin. Wacha Mungu anisaidie alafu wewe uhangaike. How about that? Ui, guy, nilikuwa nataka kupost picha ya Sherry by mistake status. It's not easy guys. Wacha bado niko na ile hangover kwa kichwa changu. Ati mko mnasema ni app nini? Kuna nini? Ni app nini? Ni app nini? Mko na nini? Umeitoa wapi Sandra? Nimetumiwa na babako. Si babako ndo alinyonga na Sherry, ndo amenitumia babako. Babako amenifuadia.
Hapo Kadi ako na maisha gani? Kadi ana maisha gani hapo? Mimi naomba mimi naweza amka nikakugeukia anytime. So Kadi amefanyika nini sasa? Nimemwambia atulie kwa bwana yake. Mbona sasa anataka bado kuja live? Mbona asitulie sasa anafaa wa cuddle? Mbona haja cuddle? Mbona asikadol? Ama yuko live ako na bwanake ndio wapandishe wote wawili na bwanake. Sitaki mambo ya mtu mmoja mmoja. Hapo live yangu kuji kama wewe uko married. Hii live ni ya married people. Kama hujaolewa toka kwa hii live immediately.
Napiga shot.
Mimi
Sasa nachenjaje Okaro?
mi speak wewe, mi si kunywa pombe.
Kamekuwa kama lemi.
No.
Tupige shot. Oye! Guys, DM me for mganga. Nilisema mia mia. Sasa mbona mmemisi nataka kuwauliza maswali?
Uliza, kwani unadhani tuunmute ni hai?
Lakini
Huwa najitengeneza.
tunaongea in general.
Yeah?
Tunaongea tu in general.
Ona sasa yuko mimi
Okay.
Na, wewe unaona kwa nini mwenye alinyonga na Sheri ni Hamisi.
Ingine. Kwa hivyo tuwa live ingine na huku I was
Sheri nani?
Nataka kwenda.
shocked. What the fuck? Mbona hatumuoni?
Usi acha wasiwasi, hold on.
Tuwawachie.
Hold on.
Musi ngoja, ngoja nikuweke kidogo nini?
One minute, one second, one second, one second.
Ngoja.
Sandra, dakika moja, sawa?
No, unaweza ongea na Sandra. Nitachill na wao. Nataka kufix nani?
Green.
Queen hebu fix grid.
Aya.
Okay.
Sandra sema.
Unamjua Hamisi?
Simujui. No.
Ile kwa FYP ukiongea ukisema ile dada ameanikwa unafurahia roho yako.
Bana sasa.
No. Simujui. Umeniuliza namujua. Mimi simujui personally. But ni mtu anajulikana. You get it?
Hiyo bana ndio inapitia kila.
Mi simujui, sijawahi ongea na yeye, hatuko friends.
Okay, so mna mko na Sandra
So ukiniuliza unajua Hamisi, I will be like, I don't know the guy. I don't.
Okay.
But anajulikana na watu wenye wako pamoja.
Yeah. But mimi niko na swali. Wewe ukiangalia hii story nzima, kwa nini huyo bibi wa Hamisi aende direct kati amtumie Hana video wa kwanza? Sio ni kugonganisha friends ama? Hello.
No, but I don't know.
Unasikika.
They want to explain it.
Hebu baby tu drop live moja tuende. Okay, sawa. Haya.
Okay.
Umesema nini, Sandra?
Huyo bibi wa Hamisi alipata video kutoka kwa bwanake. The first person aliona mtumie ni Hana Benta. Ndio Hana akija kusema alitumiwa iwe kama wanagonganishwa. Uone hapo kuna alama za dukuduku ambazo hatuelewi. Mbona mtumie Hana?
No. Sandra, una overthink.
Yeah. Okay.
Sawa.
Yeah.
Sasa imagine wewe unanyonga na mtu Big Daddy.
Big Daddy.
Aroch
Apate video.
apata video. Atumie nani? Ule bibi mwingine wa like a friend.
Tuseme no, tuseme si unajua yule rafiki yangu hapa jamaa yule Lora.
Yeah.
Tuseme sasa aliwatch amtumie Lora direct wa kwanza. Kwa nini amtumie Lora?
Yeah. Because Rora na wewe ni mabeshte. Akamwambia, ambia huyu dada aachane na bwanangu, otherwise nitakuja kumwanika TikTok.
Okay.
You get it?
Nimeelewa, lakini point nyingine ni yeah, nimeelewa hiyo part.
Because Rora na wewe amujuani, the only thing mnashare ni nini? Mboro.
Okay, mimi niko na swali. Mimi sahii nikipata mtu kwa inbox ya bwanangu.
Hana haja jam, Hana ako kwa live, ako kwa live yake, anamaliza live yake. No, she's good. She's right here.
Guys, now tuko na conversation because kwa social media sahii kumekuwa na lot of commotion. So tuna try ku clarify the air. Siku hizi najua kizungu.
Ati why her?
No. Ngoja ngoja Steve.
Guys, wacha nikwambie.
Ngoja ngoja nikuulize swali. Me now, I'm speaking as a woman now.
Mimi nikipata mtu inbox ya boyfriend wangu ama bwanangu, I will not go to best ya mwenye ananyonga na bwanangu.
Ati shuka. Wewe, hebu ambie watu waambie nishuke basi.
Hata na comment section, unajua saa zingine watu watatumia maunga. It's not easy. It's not easy lifestyle.
Ah, okay. Aya, pandeni basi. Shuka panda.
Ah, achana nazo.
Pandeni.
Guys, tuko na conversation guys, achaneni hizo mambo zenu. Na huyu BIGDADDY huwa akisikia vitu vya kunyonga ndio ako kwa guests. Anapenda sana BIGDADDY mambo ya kunyonga. Mahali kuna kunyonga, umkosi BIGDADDY.
Mi nishuke na nyinyi mpande ama
Achana nao.
tunasema opposite.
Ah.
Shuka panda, shuka panda, shuka panda, shuka.
Nyi mkipatikana mkinyonga ni hatia. Wengine wakipatikana wakinyonga.
Okay, nataka kusema point yangu before June. Sasa
Sherry la kinyonga alikuwa amenyonga bana.
sawa, acha niongee point yangu. Mimi nikipata mtu inbox ya nikipata mwanamke inbox ya bwanangu, nitafuata huyo mwanamke direct. Sitafuata rafiki yake huyo mwanamke. Juu ni uchokozi. Kumfuata na ilikuwa ni uchokozi.
Wacha nikwambie, okay Sandra, the reason alikuwa anasema alienda huko na mimi si mi nikiongea nitaonekana ni kama wataanza kusema move on.
Mbona mfuata mtu? Yeah, unajua wewe hujui because wewe hukutumiwa wewe.
Sandra, mi najua hii story but nikiongea nitaambiwa move on. You are not move on. I don't want because I don't want to be involved.
Watakuita ex, si ndio?
Eh, ati wewe ex move on. That's what they will say.
Hapa hakuna kumove on, maanake video is already out.
But Sandra, I'm gonna say one statement and I can prove it. Leo tulitumiwa message na Sheryl akasema I am so happy video imetokea, ndio hii kitu itoke because amekuwa akitishiwa maisha na hii story. I can prove it. Sheryl mwenyewe alisema I am so happy hii imetokea, ndio like she felt like she was being choked.
Okay, Steve. Naelewa. Naelewa. Exactly. Okay.
Sahi she's like, you know what, imetoka. Okay, I can breathe.
Yeah, imemtoka. It's already out, it's okay.
Okay, what next? Thank you.
Sasa acha nikwambie kitu. What next unajua ni nini? Sisi kama watu wake tumsupport, but ukija live kuendelea kumtroll itamuua.
Andika ge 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 hadi unajua babako pia babako alikuwa na
Wewe ni moderator, achana na hizi comment.
Simrestrict hizo comments.
mimi wacha ni Sandra mimi
Mimi sijui kurestrict Steve ni moderator, mimi sijui.
no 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 no, don't. Guess what?
Restrict.
Basi siwalenge.
Pia
You know, all kwa Magda, my point is
Sandra
Steve, nani anakupigia?
kama Sheryl amesema ako happy go out, we need to come out and support her, not to troll her. Me, I don't know Sheryl.
Yeah.
I've never hung out with Sheryl. But I feel bad for her because she's a woman kama mimi. Leo ni yeye, kesho ni mimi guys. I will not come on live and be happy because mtu fulani ameua.
Sasa nikuulize Sandra, sisi mkiona maniu zetu hapa
Because tomorrow is me.
Sandra, tulia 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 tulia.
nje it's okay. Sheryl akiona people need to support her.
Hold on Vicky.
Chai
Kwanza watu wakiongea
Aya,
ikifikia mtu hata watu wakunywe chai.
BIGDADDY anafaa alale.
Kama time ya mtu ikifika, time yako mtu imefika. History ya kuja mnapaka paka story rangi hapa need to stop.
Unaona Steve, watu wakiongea Biggie anafaa sasa ajifunike shit alale.
Sisi hatukuambia watu wanyonge.
Biggie hafai kuongea kwa vitu kama hivi.
If it's time for somebody, guys, when it's tea, it's tea time.
Max,
Hakuna tea yenye mtu ni moto na ingine haina sukari.
wacha Bigi dakika moja, wacha kwanza nikwambie.
Imemwagwa, lakini at the end of the day hata kama imemwagwa big, it's not right to troll her.
Wacha ni kwa Magda, tulia, mimi nijiongelelee.
Ndio hii Magda.
Hakuna mtu anamtroll when the nani Magda, hatuta control what is out there.
Wewe wacha nikwambie, wewe unaandika gay, andika hold on please, dakika
You cannot control it.
Filter, filter, mtu ana filter vipi hizi comment?
moja. Ah.
When the tea is out, the tea is out.
Wenye mnaandika sijui gay, sijui vadera, wacha
There's nobody's going to control the tea. The tea is already out.
Sasa moderator nani Sandy?
nikwambie. Ah, wachana na moderator.
Na si basi wachane na comment section na wewe.
Guys, munatetewa na comment section serious.
Basi kama wachani na comment section, si wachane na comment section pia wewe Steve
Basi wewe ni moderator, mimi sijui kufilter hizi. What's going on for life?
Okay, si wacha niseme alafu nitoke alafu niamalize hii
basi.
Okay, funguka.
story.
Tuseme.
Yeah.
Gay ni babako mwenye mamako alimudinya mkundu akanyonji akadinya mamako akamwaga ndani ndio uzaliwe. Ndio saa hii uko na hiyo ogeness cause babako alikuwa gay na sasa wewe ni straight but uko na ugeness in your mind. Next, andika kitu ingine, tume move on.
Unajua pombe za China huwa ni strong.
Ah, tuendelee. Imeisha. Next. Aya, tuendelee.
Pombe za China is not easy. Guys, do you know why Sheryl alilia ile siku akiwaambia You know me, I see the future.
Tunaongea.
Cheryl alilia akisema sijui Black Battle Nation, sijui wanamkon.
Thank you, Therapy.
She was not crying because of the Battle Nation. She was crying because she knew video yake itakuja kuwa leaked, but she did not know how to tell you guys. I swear me I know.
Mhm.
That, I swear Cheryl alilia because of that. Like alikuwa ajui atawaambia vipi. Like guys, my video is out. But alikuwa anajifanya ni Battle of the Nation. There is nothing like Battle of the Nation. And Cheryl alishindwa kuendelea na hiyo Battle of the Nation because she was being tortured, she was being traumatized. That is why she left. She could not focus na hiyo battle. Guys, let me tell you something. Unaweza kuja live ukasema ati I don't care, my video is out, I don't care. Guys, we all care, we all have feelings. I swear Cheryl cares a lot. And me, I'm to stand for women.
Sandra, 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 please let me correct you. No, Cheryl with the video has nothing to do with Battle of Nations. Please, I'm gonna defend her on this one. Please, I will.
She was not akili yake mentally she was not okay.
Ah, no, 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 no. Hiyo nayo nitasema. Cheryl, hii kitu Battle of Nations na matusi sijui nini nini, hiyo it was a different topic.
Ama utafungua na
Well, let me tell you how is this story came up. Jana tulikuwa kwa Marisafi. Nilipata Marisafi akiwa na watu 6K, nikapanda huko. Nikaanza kuaddress Collins. Nikaanza kutukana Collins, tukapanda, tukafika watu 20,000. When we went to 21,000,
na mageso wangu hapa.
huyo jamaa Sherry alikuwa na date, ni yeye alileta hiyo, alitumia Marisafi hiyo video. Marisafi, listen to the recording how Marisafi was like, "Oh shit, Sherry, niko na video zako."
Follow watu kama Nova.
Alipata opportunity. Guys, by the way, Sherry hakuwa anajua. Like she know the video, but she was not trying to. No, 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 no. Please, guys,
But she was aware the video will leak, right?
it's been there for 2 months. She knows about it.
Okay.
And amekuwa amenyongwa na huyu mtu, bibi ya huyu mtu, huyu bibi ya huyu mtu.
Huyo bibi alikuwa anataka nini exactly? Alikuwa anataka kulipwa ama alikuwa anataka
No, alikuwa amesema ati mimi nitakuanika TikTok, ulikuwa unanyonga na ulikuwa na basically unatongoza bwanangu. Sherry akasema mi sikuwa najua huyu mtu alikuwa TikTok, alikuwa single. How would I know?
Yeah.
By the way, acha nikwambie mimi namtetea. How would she know when she, wacha nikuulize saa hii Sandra, unaweza kuja hapa hivi useme mimi sina bwana, mi niko single,
Yeah. Of course.
alafu mi nikutongoze, then in a month later Hannah Benta akutext akwambia, kwa nini unaongea na bwanangu? Umbwa hii, huu ni bwanangu.
Me, I was not.
Useme mi sikuwa najua ni bwanako.
Yeah.
That's how it happened. She did not know. She was just talking to a guy who was a gifter to her. And then she basically got in love with this person who was somebody's husband, but he never portrayed he was a husband. He portrayed like he was just a single guy who just loved Sherry.
Okay, niko na swali. So video ya kwanza walimtumia beshte ya Cheryl, but jana ndo walitumia TikTokers, but the first time walitumia Hannah Benta.
The first time walimtumia Hannah because huyo dem wanajuana na Hannah.
Huyo bibi ya Hamisi, maana huyo gifter ni Hamisi, mimi najua ni Hamisi.
Yes. Na huyo bibi ya Hamisi, kama nasema uongo, akuje hapa afungue live aseme, cause ako hapa TikTok. Hata sasa nakwambia ako hapa hii TikTok, anawasikia. Alikuja akaambia, ambia beshte yako kwa nini anaongea na hakuwa na contact zake. Tuli mimi, this was guy, this was what about me a month and a half ago.
2 months ago umesema.
Hii story ilikuwa itokea a month and a half ago.
Yeah.
Hizo video mnaona leo, mi tuliziona zamani.
Okay, Steve, niko na swali.
What the fuck?
Ule mama angekuwa hapa ningeuza, but guys, I'm just asking kama yuko kwa hii live atajijibu mwenyewe, ataandika na sudo. Alimtumia Hannah 2 months ago. Hiyo story kaenda chini, alright? So I'm sure Cheryl alikuwa aware na alikuwa warned, hakuendelea kutuma more videos, okay? Nafikiria kama binadamu sasa, okay? Alafu saizi all of a sudden watu wako live, Anakuja anatuma hizo video kwa all the TikTokers. What triggered this woman mpaka kumwendelea kumwanika Sheryl jana? Nini limpush? I would like to talk to this woman. Nimuulize what you now?
Yes, thank you.
Why now? Why not 2 months ago?
I don't know.
Mbona kuanika hiyo
Hiyo nayo
Alafu nikuulize Steve, mbona
2 months ago? Why now?
I don't know that.
huyo dem anawacha wewe na Ana ndio msulubishwe?
Yeah, ndio iko nasema because yeye kwa akili yake amewatumia amewatumia nyinyi muonekane nyinyi ndio mmesnitch.
Wewe na Ana ndio mnasulubishwa na hizo video. Mbona huyo dem kama ni yeye, mbona ana badala ya take responsibility anaacha wewe na Ana mnasulubishwa, mnatukanwa TikTok,
Ehe. Anawekea nyinyi mzigo.
I think nyinyi hata amsikizi the context of his story.
mmefunguliwa chai.
Huyo dem amekuwa akitafuta watu wenye wanajulikana TikTok. She was looking for specific people who are known. Unaona?
They'll bring the tea.
Anna kept the story under key until Cindy and the rest of the team were approached with that video, number ikapatikana kwa bio. They was clearly saying it.
Okay, Biggie
No, Biggie. Unajua ilifanya nini? She was looking the moment. She was looking for that moment. Wacha nikwambie, the last maybe 1, 2 months, the biggest moment ili happen jana tukiwa live jana kwa Mali Safi. Tulikuwa watu 20,000.
Okay.
Hapo ndio alichukua namba akatumia Mali Safi, akajua bas, the right moment imefika.
Kidogo mali safi. Yeah. Okay, niko na exactly. Guys, before nisahau kitu. Udem huyo vizuri akimtumia Hana, Hana atakuja live kumwanika. Na yeye alikuwa anataka Sheryl aanikwe 2 months ago. Mbona hakutumia watu kama Malisafi? Because Malisafi ni kidada. Mbona hakumtumia Malisafi hiyo time? Malisafi aje snitch watu, asnitch hiyo story. Mbona saa hii wakati Sheryl, no guys, me don't understand.
Okay, sawa. Unajua kwa nini?
I think I'm overthinking.
Unajua wacha nikwambie Sandra, I get you, but saa zingine nikisema vitu watu wanasema Steve Nice ni mnafiki na umama na nini.
Yeah. Ah, hapa kuna unafiki.
Unakwambia because when tuliambia hiyo story we contacted Sherry tukamwambia, hey, by the way kuna A B C and D.
Yeah.
Sasa Steve ameangushwa na nini?
Steve ameenda. Ah, amejiangusha mwenyewe, imeandikwa
Uko na moderator na overwork, hata mimi amenizimia kamera.
hapana, imeandikwa Steve, imeandikwa the guest mwenyewe. Hakuna mtu amemshukisha. I swear to God.
Yeah, lakini ambia moderators wako wa relax. Hata mimi wananizimia mic na kamera.
Sijui ni nani, but Steve ameanguka mwenyewe. I swear.
Niko now, najua ni nani atani drop, so wacha ninyamaze.
Na
Yeah, ama moderators, uko na moderators wana overwork, wacha tu relax.
okay, wacha niongee ile guys, sahi nimetumia vitu vyangu, but wacha niongee before zinishike. What I want to say is what moment hata jana hata alikuwa na moment moja amwanike Sheryl. Guys, me I don't see what moment ilifanyika jana ati ndo amwanike Sheryl jana. She had all the rights na nguvu ya kumwanika 2 months ago. Why amwanike jana ati kulikuwa na moment? Moment gani hiyo?
But wacha nikwambie Sandra, unasikia venye Steve anasema walimwanika jana because huyo bibi ya Hamisi yeye hajulikani TikTok. Hata angefungua hiyo chai haingeshikika, lazima angetafuta mtu mwenye ako famous ndio amwage chai na yeye.
Uelewi Magda baby. Uelewi. Okay, mimi niko na swali. You don't understand. My point is Hana is famous, Malisafi is famous. Watu kuna TikTokers ambao wako na mdomo sana, you guys know them, wako famous. Kama alikuwa anataka yeye hayuko famous, anataka hii story yanikwe. Anajua kabisa Hana angewahi kuja live kusema about ati niko na video ya Sheryl, no. Juu hakuwahi sema. Kwa nini from the beginning hakumtumia Malisafi? Hakumtumia mtu kama Cindy, hakutumia watu kama wale watu mnajua watu wa Mbeya wa TikTok, hakuwatumia. Hakuenda kwa Boscan maybe kuandika kama chai. Why now? Ati sasa ndio something ime happen, because me I don't see any reason kwa nini unamwanika Sheryl now and you ulikuwa na nguvu ya kumwanika 2 months ago and you are saying that you are waiting for the moment. What moment?
Sandra, ukitaka kujua
Mimi by then chai ya Sheryl siwezi kunywa. Me I'm a girl's girl. And Sheryl, I know utakuja live useme you're okay, but guys, hakuna kitu kibaya kama kuanikwa kwa social media na unajulikana. That video will stay on the internet for the rest of your life mpaka ukufe. That thing is so traumatizing. It's not easy. I feel for you. And video is already out. And let me tell you something.
What the fuck?
It's already out. The video is already out.
Hello.
The video is already out.
Hello.
Let me tell you something.
Hello. Amjona nimepewa Simba.
Hatuoni makuma.
tumeona lens.
Wewe ongea na huyu kuma wako mwambie thanks. We don't have time for that.
Woo, thank you Kamba Princess.
So, mimi what I can say is guys, mimi namfeel because leo ni yeye, kesho ni mimi. Hujui nitanikwa saa ngapi?
Kwa sababu kwanza hii kujulikana kwa mtandao, mimi kwanza sometimes I regret.
Sandra, walianika jana juu ilipata kama natoka Burkina Faso and she's still trending. Walikuwa wanatafuta wakati Sheryl ana trend ndio wa release ndio ikuwe news all over. Ndio kwa maana walifanya jana.
But me, I think hata hii Sheryl kuacha hiyo Battle of the Nation, hajaacha because ati ameshindwa. Ameacha because she was not okay mentally. Because alikuwa scared akiangalia video zake zitakuwa leaked.
Si ndio kwa maana kwambia wame release hiyo video wakati Sheryl ana trend, wakati ana trend the most.
Alafu guys, acha nikwambie, internet haisahau video. Afadhali unge live utukane watu, hiyo ni normal. But kuonekana uchi wako, hata watoto wako wakiwa wakubwa watakuja wa search Sheryl Gabriella, watakuona video zako. Like guys, it's not easy. Unajua kwa kamera, kwa kamera we act like we are strong.
It's not easy.
Guys, nobody is strong. Tukizima hizi live we cry. We cry. I know Sheryl is not okay. Mimi guys, I will support Sheryl. Mimi kama nyinyi mtamtroll. Sasa hii video is already out. The only thing we need to do as women, we need to support Sheryl mentally wise. I cannot give Sheryl, siwezi fanya hii video ikatoka kwa Telegram. I cannot. But I can just give you a hug wherever you are. I give you a hug and I tell you it's not the end of life. I love you and everything will be okay. Because we don't know.
Sheryl aulizangi mtu anything. She doesn't bother nobody. Akunywangi chai za watu, akuangi kwa chai.
Nyinyi ni baba Magda na hizi ma double standards za hii TikTok. So when somebody else, when other women wamekuwa hapa kwa internet waki juzi ana zake zilikuwa nje. Double standards ni za nini?
We, Hana ilivyotoka nje mimi nilimsupport. Guys, you remember?
Mtu akianikwa ameanikwa,
But tulisupport Ana pia.
Wewe, mimi nilimsupport Hana Benta.
ukinyonga be ready for the consequences.
Nilisema Hana Benta mpaka nikaanza kumtroll Samir because me I support women.
Nobody is safe. Once you're getting naked in front of the camera, anything can happen.
I stood.
Sandra skiza, Sandra skiza.
Mwanamke mwenye sikusimama naye ni ule bibi yako Pesh Musau.
The moment umekubali kukuwa naked kwa kamera, be ready for the consequences. Anything can happen.
Wacha sasa nikujibu. Hana nilimsimamia.
Hauta control kitu cha happen after nini si ati wanawake wengine wakianikwa it's now okay.
Okay. Wacha, okay. Wacha nikwambie.
Ikifika sherehe akifikiwa sasa ati to we stand with her, we stand with her.
Haina shida because wewe you cannot feel it because wewe si mwanamke, but let me tell you something.
Ah, nyinyi na nyinyi pia mwache double standards bana. Mko na double standards kila kona.
Okay, Big Daddy, let me say something. Sawa, Hana alivyoanikwa nilimsupport.
Watu wananikwa huku left, right and center.
Sheryl nitamsupport.
Siku hizi kuanikwa kama kuanikwa ni constant.
Mtu sikumsupport ni huyo bibi yako Pesh Musau.
The moment umekubali kukuwa naked, kwanza ile akata ikikuwa video ilirekodiwa.
Unasikia vibaya manake Pesh Musau hatukumsupport.
So Biggie, unatakaje? Unataka tu troll
Hatumsupport Pesh
Nyinyi wacheni,
Sheryl ndio ikuwe poa?
Musau kwa mkundu wake.
nobody's trolling her. It's already there. Mwezi control you. It's too late to control the damage.
We can give her emotional support. Emotional.
Emotional support, mpigie simu Sandra, sikuja kuongea kwa live.
Simpigii manake wait, it's already
You're making it worse.
Tunaweza ongea kwa live Biggie tukitaka, usitupange.
on live. Wewe guys, iko Telegram, iko Telegram.
Siwapange, I'm just saying like you guys are mko na double standard yenye mwezi sema.
I cannot give her emotional support on call.
Sasa hizi mnataka
I will give her emotional
Why are you calling it
you
support.
double standard tukisimama na yeye?
guys are pinpointing, mna pinpoint
Me, I'm not here to argue, by
Unatakaje?
fingers somewhere else.
the way.
What do you
I'm not here to argue.
Si kukuja kuongelea hapa it's making it worse.
want, Biggie? Unataka to do?
Don't you guys think so? Kama mnampenda vile mnasema.
Let me tell you something.
Yeah, but we are calling out the people that are out here wakianikana. Hata wewe tunataka kukucall out wakati tunaanikana.
Mimi mmenicall out, mtanicall out mchoke.
Kwani
Mimi nilishawaambia, mimi nishajulikana, mimi ni mchawi.
tulisha kucalling out tukachoka hata sisi.
Mimi I'm okay with whatever I'm doing. Hmm?
Kwa nini nimpigie Sheryl chini ya maji na video kwa Telegram iko from the whole world?
Magda, tafuteni Sheryl muonge naye kama mnataka kumconsole, si kuja kuongelea hapa. You guys are making it worse kama mnamjali.
Okay, basi wewe shuka ukalala tuongee.
That is what I'm saying. Changini topic.
Hatutaki mimi change topic because hiyo ndio imeniamsha live. Hata wakati ulimwanika Pesh mkundu wake, hiyo ndio ilikuwa topic for the whole month.
Haya.
Ulivyomwanika Pesh na mkundu wake tulimwongelelea the whole month. Kwa nini sasa hii nisiongelelea hii story na mimi namsupport?
We are calling out the negative. Mbona tunaangushwa?
Haki mimi nilijua. Haki mimi moderators wangu watapigana. Wapigane. Mimi mtapandishana mshukishane, mimi acha niendelee na topic. Unaona? Mimi sitaki kujua. Wakipandishana, wakishushana, mimi acha niendelee. Pandishaneni mshukishaneni. Mimi acha ni give my opinion. Okay? Wacha washukishane, wapandishane, wale mimi napeana my opinion. My opinion is Hana alivyoanikwa nilimsupport. Anaitwa nani? Gilon Tanyari nilimsupport. Sheryl pia nitamsupport. Alafu moderator mwenye ananipandisha hao makuma sijui Only Princess ameenda kuweka miguu zake nononono hapo kwa hii live sipendi.
Na moderator leo ako na nyege huku Sandra, kwani mwalipa? Wana overwork. Moderator tulieni, time yenu itafika pia nyinyi mtanikwa, mta trend. Tulieni.
Mwache kelele.
Aki moderator wako kwani ametumwa na shetani?
Sasa mimi hata nicheke because nitafanya.
Moderator tulieni pia nyinyi mtafikiwa, mtaniko pia nyinyi. It's
Nafanya.
Watu wapange line, mtadinywa pia, msikuwe na wasiwasi.
okay, it's okay.
Na whatever happens on social media, we talk about it on social media. Hakuna mambo ya kupiga simu WhatsApp.
Eh, akisikizi TikTok wa
We have poppers.
Tito mingi. Tulia mpeleke wapi?
Hebu nione papa kwa wapi nimpandishe na Queen. Queen, hebu tuma karozi nikuone.
By the way, mimi sipendi watu ambao nikiwa nawatumia hata wanisalimii. Sasa hii very important.
Hata wakujage hapa. Saizi ndo wamekuja kupiga kelele. Hebu waambie si ukesha na wewe hapa ukiwa na watu wawili tukilia hapa tukicheza ngoma zetu.
Yeah. Saa zile vitu vimewaka moto ndo mnajipa. Mimi mshaiona walikuwa 20,000 viewers nimekuja kukaa. Mshainiona?
Kazi yao ni kutafuta mali, kuna watu mali sasa hakuna kitu inaendelea, wapatikani. Waambie ni we chill here with 10 people.
Sandra, kwanza sisi support yetu inakuanga nyuma nyuma huko kwa inbox, kwanza huko mbele ya watu.
Yeah. Mtu kama Kanairo anisalimiage amekuja kusema ni usitumie hizi takataka. Toa. Don't send this shit to me. Toa hizi. Kanairo si
Sisi husalimiana kwa inbox, tuna make things kwa inbox, haikuangi hata mbele ya watu.
Kanairo ananidharau, ananitumia vitu vinafanya hivi shetani.
Aki, thank you, but moderator, please relax.
Kwa nini ananitumia hizi vitu vinakaa hivi?
Hisi wiki ya mshahara.
What's that? That's devil worshiping. Kwa nini ananitumia hizo vitu?
Yeah, moderator, relax, relax.
Kwani Steve ameenda?
Mimi hata kama mnionangi kwa Sandra na kwa inbox nikimjulia hali, mrelax.
Yeah, that's the lifestyle. Kwa nini tomorrow? Mi lakini anasema mi I support fellow women. Mimi na support Sheryl mpaka muniue. Kunyonga is normal, kuanikwa is not normal. So lazima ni
Mimi na support Mary Magdalene wenzangu.
Ah,
na mimi huwa Hamisi nitamtroll mpaka ajilete sura yake kwa live. Maanake Hamisi ndo alinyonga na Sheryl guys, kama mjui ni Hamisi.
Who's a missing?
Na hata alikwambia Sheryl, you are a very clean girl.
huyo Hamisi anafaa charazwe kwanza na huyo bibi yake.
Uko na kumanono safi.
Huyo bibi yake ako wapi kwanza?
Mimi napenda kumanono by the way. Kumako ni nono ni safi. Alafu hata hujanyonga, ulikuwa umepumzika. Tofa kunyonga ni ule unajiingiza vidole, nimeona watu wakiingiza mpaka chura. Wewe umerest kama uko beach. I like it. So ulikuwa unatumia hii. Si hata mimi jana nimenyonga. Si niko na baby oil. It's normal kunyonga. Hata baby oil yangu imesha nifanye upgrade, nifanye ninunue nyingine nitaorder nyingine. Unajua hii kunyonga kila siku is not easy guys. Lazima uwe na mafuta mingi ya kimbo. Ukikosa baby oil unachukua kimbo like is oh God, like you know you guys don't know. Alafu unaona watu kama Big wamezoea kunyonga usiku na mchana, haoni kama ni big deal cause kwao ni lifestyle.
Hata kunyonga, alimake tu video akatumiana jamani.
Thank you Kanairo.
Ako safe.
Alitengeneza tu video safi akatumia mtu wake akunyonga.
Aki lakini ako ka video si ni ka sexy.
Unajua mmenyonga nayo sasa hivi ndio?
Lakini still, hata kama ni sexy, it is so disgusting that you're intimate with people who come and expose you.
Mmejisaidia nayo. Magda, ushaenda nayo kwa bathroom.
That is so disgusting. That's why watu wa trust watu. Mimi siku hizi hata si trust watu kushika simu.
Mmemaliza kuamshana?
Unizana wananipigia simu. It's very hard to get me to answer the call because you never know. Watu wanakurecord, watu wanakufanya nini. It's not even worth it. It's not worth having friends. It's not.
Mimi hata marafiki zangu si wamenikimbia wote, nimebakia na pombe peke yake. Sio mimi sina maisha mengi.
So nakwambia it's not worth it. Hata kushika simu ya mtu ni ngumu juu nani anakurecord, nani anakufanya hivi, nani it's not worth it.
But
Hebu pige tu
let me advise all the married women kwa sababu mimi nimeolewa, I know how to handle my husband. So let me tell you something. Ukiona bwanako anaenda kucheza nje, you don't need to fight the other woman. You need to upgrade yourself. Ask yourself, why is my husband going out? Work on yourself baby. Muulize bwanako uliona nini kwa Sheryl ambayo mimi sina. Alikwambia toboa kinepo.
Sandra, hata Beyonce got cheated on. Hakuna mwanamke mrembo kushinda Beyonce.
Ndio nakwambia usipigane vita na wanawake wenzako. Mimi by the way, nikipata bwanangu ana cheat, napigana na bwanangu, sipigani na mwenye amecheat na yeye because mwenye amecheat na yeye was not involved.
Yeah, mwanaume umbwa ni umbwa.
Bwanangu hakujua yeye ni married woman, married man before aende kutongoza. He did not know that he's a married man before going to Sheryl Gabriella. Didn't he know that he was married? Didn't he know? He knew that ako na wife. So why you all crucifying Sheryl for nyonga with your husband? Your husband wanted it. In fact, Sheryl, chukua mkundu, ingiza kisu, video mtumie.
Ai.
If you want to die, you mama die. Your husband wanted to enjoy. Yangi, yangi, yangi. Work on yourself.
If I was Sheryl, sasa ingekuwa nimepanua mkundu, nimeingiza kisu. Nijirekodi mtumie bwanako times two because the video is already out, so I will not give a fuck. I think nyinyi hamjaipata watu machizi kama mimi. Mi hadi leo nianikwe. Kesho nilie. Na post sasa najipost mwenyewe. Maana unafanya nini? You can never shame the shameless. You can never. Ala. Huyo bwanako akitumwa hiyo video, ulikuwa wapi akitumwa hiyo video? Where were you?
Hakukuwa anatimiza bwanake, hakukuwa anafanyia bwanake shughuli.
In fact, your husband is very stupid. Your husband is stupid.
Wewe mwanamke ukikuta bwanako ameenda amenyongeshwa na huko nje, inamaanisha ufanyi kazi yako kama mke.
Hamisi, you are a stupid man. So because Hamisi ni stupid man. Kwani nyinyi mnaogopa kumwanika kumtusi Hamisi? Me Hamisi, I don't know you, you don't know me, I don't care about you, but you're a very stupid man. There is no any man with big balls who can go and anika a woman that once made you happy. You are very stupid. It is only the stupid men who do this. People, men who have nothing to lose. They are delulu with small balls. Ndio wanafanya vitu kama hivyo. But men who know themselves that they are men, wanaume wenye makende makubwa, they can never expose women ambao waliwasatisfy in private. Yeah. You are not even a man. You are a baby girl. In fact,
Mimi niko na mboro kubwa na ukicheza mimi naanika, kwani ni kesho?
wewe siliona matako yako toka hujapaka baby oil.
Sio matako ilikuwa imeparara na mtu alikuwa anacheza na mic.
Tena uko umenyauka hivi baby big ukinyauka.
Mkinyonga mfanye hizi vitu, be ready for the consequences.
Mbona ulikuwa umeweka matako hivi big na uko paka baby oil?
Mwache kupiga kelele Sandra.
Hata pesha angekupaka baby oil before mfanye vlog.
Hata wewe ulinitumia matiti juzi, umesikia tukiongelelea hapa.
Mnafanya vlog ampaki baby oil. Mimi nalala na baby oil hapa ready.
Sandra, sasa juzi ulitutumia matiti hapa na MC Chris, umesikia tukiongelelea?
Ah. Mimi niko na matiti sexy, Steve hajawaambia. Me I'm proud of my matiti. Guys, mimi si nilionyesha live. Guys, mimi sionyeshi Steve anaonyesha matiti because matiti yangu ni mimi matiti yangu imetoka kwa. Sasa shabiki kuongezee.
Ah, ukifanya vitu na kamera, be ready for the consequences.
Kwani mimi ndo nitaogopa? Guys, what is matiti?
It's as simple as that.
Matiti is normal.
Ukikuja kunyonga, ukitengeneza video tumiane, be ready for the consequences.
Mimi mwenyewe na live nawaonyesha. Mara ngapi nimeonyesha matiti? I'm proud. Nilienda Uturuki, I'm proud of myself.
Hmm?
Sasa matiti za kuanguka hivi
Hakuna
Hati anaitwa Hamisi
zimekuwa.
mtu akusafe.
Hassan.
Ukishakalia tu kamera hivi, ikipatikana huko nje usipige nduru.
Nzuri sijaingiza mboro kwa mkundu nikapost TikTok. Mimi nimeonyesha matiti is normal life. Na mimi bwanangu hajakuja na matako imeparara ati tukitomba never. Ati matako imestunya hivi mpaka baby oil. Ijaifanyika kwa maisha yangu.
Sandra, history ya kujifanya, tuache kujifanya holier than thou.
Mimi I support Sheryl.
Let us just speak of it in a good way, in a simple way.
Let me advise the young women in this platform. Guys, when ukatokwe live.
Sandra, mshajua hizi people, you can't trust people with certain things. Tukue tu watu sikiza Sandra, sikiza, tukue logic, tuache kelele.
Ndio maana nataka kupatia advice. Hakuna logic is already out.
Mmeona hapo watu wakianikwa na wakianikana. The moment ile video ule dem akurekodiwa, ile video ule dem alijirekoda akatumiana.
Because she trusted that man.
You've seen people being umeona watu wakiexposiwa hapa nje left, right and center.
Because she trusted that man.
Why are you sure that wewe ndio?
Love can make you do anything.
Mbona alikuwa sure yeye ndiye alikuwa safe? Yeye alikuwa sure aje ako safe. Hizi vitu watu wanazifanya, hii ndio kitu mwambia, mwache nyinyi mnatukashifu kila siku na vitu hizi vitu, people are doing these things.
Pesha alikuwa safe na wewe, si ulikuja kwa mkundu wake.
It's normal. Accept and move on.
Pesha trusted you akakuja kukutomboa mkundu, si ulimwanika?
Watu wanafanya hizi vitu hapa day and night.
He did it out of love. Even Sheryl did it out of love.
Then be ready for the consequences. You did it for love.
Sasa hata niwapatie advice wasichana wadogo kwa hii live. I want to
Ujue love sometimes inageuka inakuwa
But Biggie, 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 Biggie,
let me advise you.
eh?
Biggie, mbona the reason unajua yenye watu wanaogopa ni hii.
Naongea na wanawake sasa hivi. Mimi hapa wanaume
Mm.
Wakati Sheryl alitoka out of the country and then like ndio hiyo Sheryl ana trend, ndio mtu anakuja kumwanika. Mbona huyo jamaa kumwanika before? 'Cause wameshakuwa kwa relationship.
Sasa unajua Kanairo, we cannot explain the reason. Sisi hatujui what was the behind this whole thing. Hiyo naye sita, mimi I don't know about that. But Kanairo, wacha nikwambie wewe unajua, let us just be honest. The moment a grown ass person record themselves naked na atumie mtu mwingine with trust and love, we cannot tell when it's gonna explode. Na Sheryl is not the last one. Bado mtanikwa hapa nje.
Isha
Mnajua bado mtanikwa hapa nje.
sasa mimi kupatia mtu advice.
This is normal, get used to it.
Okay, thank you for your
Wengi bado watanikwa. Madem, kama mjipendi, ukishavua suruali mbele ya kamera, umejirekod vizuri na ring light, be ready for the consequences. Anything can happen anytime.
guys, let me tell you something. Wanawake kwa hii live acha niwaambie kitu.
Thank you.
No, hao magifta wanawadanganya level 40, you think umepatikana. Mimi I prefer niende nikajiuze kasino, nikakae kasino nitombwe live live, tumalizane hapo, kuna kamera, sikujui is nini imelia, is finished. Lakini hii mnatongozana hata level 40 unaona atakulipia rent, atakupeleka sijui Dubai, unafurahia. Au ndo watakuja kuharibia maisha yako.
Mimi wanaume wananitoba mshaona TikTok. Kwanza hata hawana TikTok. Private. Lakini nyinyi mnataka kutoboa na kina Big, kina Kanairo. Juu wako level 40.
Aki Sandra, please, mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi siko kwa hizo vitu.
Mungu wakati guys, social media is all about who is trending, who is not trending. That is your own problem. Mimi heri nitombo na chokora, ajui TikTok. Lakini wewe unaenda kutombwa na Bigi ndio ujulikane TikTok, utrend. Mwisho wa siku mambo ni kama haya. Sometimes use here. Ati because you need this small small money.
Wewe Diana na level yako nayo unaniita duanzi. Diana hata wewe nikapata nyanya yako mahali akinipanulia mkundu nitamrecord na nimwanike gasia takataka mtoto wa malaya eh. The moment umekubali kukaa uchi mbele ya kamera, be ready for it my ladies. You need it. Mwache hizi hypocrisy mmejaza hapa na mnanyonga day in and out. Hii ndio mmeshinda kwa inbox yangu. Bigi ninyongeshe ninyongeshe nilipe rent. Bigi ninyongeshe unitumie pesa. Bigi nimelala njaa kuja nikunyongeshe. Na mnajifanya hapa mbele ya watu nyinyi ni maholi jo. The same ladies that are here, the same ones are wamejaza inbox yangu waninyongeshe niwatumie 5,000. Gasia takataka municipal wewe. Msitupange, ukikaa uchi mbele ya kamera, be ready for the consequences. That is it. Period. Otherwise peleka kinyondi if you can afford it.
Hi Moyo.
Hi, hey Magda, how are you?
I'm good, Moyo. Been a minute.
I hope women have heard that loud and clear.
Sandra.
Moyo, hebu tupe maoni kuhusu hii story.
Wacha nionaone alafu ni washow.
Okay, yote mko kwa hii guest.
Hi Moyo, how you doing Moyo?
Yote mko kwa hii guest ni makuma, mko na maisha.
Hi, Atoti Okaro, hi. Hi, Queen. How are you, Kanairo Papsta?
Nyote makuma kwa hii guest.
Big Daddy.
Mko na maisha. Kwa hii guest yote mmekuja hapa mko na life. Ama mmekuja kunipigia because hii nasikia kelele.
Mi sina kitu isipokuwa umbwa, Sandra, nishasema ukweli wangu wote. Mi sina kitu isipokuwa umbwa.
Mimi sina future, sina.
Kila mtu aseme lifestyle yake hapo.
Mimi niko tu na oxygen. Mimi niko tu na oxygen.
Lifestyle yangu ni kutibu mafietu. Halo.
Mwingine hapo. Mwana lifestyle.
Lifestyle yangu ni kupumua, napumua.
Kwanza Ukanairo huwa akujange live yangu anafanyia hapa, shuka ushuke ondoka. Mimi unafikiri mimi eti because uko level 50 nitainua matako hivi juu. Hey! Wala la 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 la. Me I don't give a freaking shit. Siku zingine ukipindua na kuona una fly, unakimbia unaondoka. Mi life yangu haipandishi na just everybody because you are influencer, you are big shit. Una vile uta ne, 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 not today, not tomorrow, not in the other worlds. Believe my lifestyle. Niamini mimi guys.
Haya, sawa, nimefika. Yaani nilikuwa niko huku. Ngoja nikwambie hii Sandra. Yaani mimi niko level 1, eh? Niko level 1. Yaani waambie ukweli kwamba hii level, eh? Sisi watu tununui. Kwanza wewe Bigi, Bigi wewe huo unataka watu ati oh level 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 level.
Wewe tafadhali usikuje kuni address please. Favored. Make your point. Usini address. Mbona nakutap screen huko chini.
I have to address you all.
Haya. Kwaheri. Next, next. I have to address you. Umekunywa pombe zako za shilingi 2 na kuja kuniongelesha gasi. Unajua hata the next meal itatoka wapi? Shusha mkundu huko chini, tap screen and share live. Motherfucking. Magina mtu amekunywa Jack Daniels na kuna nyama imejaza fridge.
Sandra baby,
Please.
yaani nimekuja kusikia advice yako leo ishaniua.
Huyu mwenye amejaza maji nyama kwa friji ni nani?
Amemwambiania.
Nimesikia kuna mtu amejaza maji kwa nyama kwa friji ni nani? Ni Bigi. Yeah. Oh, nyama hapa majuu guys ni $1. $1. Mtu asiwa
Na mimi huku nakulaga za fuko ni free.
huku hakuwezi kula chakula bila nyama because it's normal lifestyle. Nyama is $1 guys. Hizo ndio vitu mnatongozwa nazo. $1 meat. Jana nimenunua tequila imeshuka ni €10. Nimenunua chupa saba. €10 guys. 1300 Kenyan money. Mzinga. Ndio mnakuja mtu anawatambia. Guys, majuu you can survive hata na kulipa mdogo mdogo. Kuna watu wanalala kwa vitanda wanalipa mdogo mdogo. Every month wanachukua $10, $10, $10. Alafu unajua chenye mnafanya sasa, unajua mimi nitalipuka. Unajua mimi nalipuka anytime.
Hamisi, Hamisi, tuko hapa juu yako Hamisi, mkundu wako Hamisi, tabia mbaya wewe, mwanaume ana akili.
Atoe wapi akili na role model wake ni BigDaddy.
Wewe nawe una blame Hamisi for what?
Big Daddy get your followers kina
Ni bibi Hamisi ndiye alipata, bibi Hamisi ndiye alipata video
Ati mimi mnaingiliana tu kabisa.
Big Daddy namwambia
akaleak, si Hamisi. Hamisi alikuwa maybe innocent. Mnapiga nisi Hamisi for no reason. Tafuteni bibi Hamisi.
Lakini ako hapo sahi, ako TikTok.
Hamisi na yeye kwani bigi, lakini Hamisi anaeka simu aji vibaya, bibi yake anapata video. Kwani simuelewi.
Sasa unajua vile you women mnakuwaga noisy Magda. Simu inaweza kwa maybe alikuwa amesahau mahali. Na bibi ako na password.
I think these videos zilirequestiwa.
You guys are not even, what if alipata dem alipata video akajitumia. Mimi nishaipata.
Hey, Okaro, it's not a man.
Hiyo ni kumaanisha siku za Hamisi zilikuwa zimefika 40.
Wacheni niwaambie ukweli. Exactly. Ni Hamisi alicheat. Mimi hata saizi nishaipata nini? Nishaipata evidence. Wewe hujaipata evidence kwa nini simu ya mtu wako ukajitumia? Mimi nishaipata na nikajitumia. Na natuma alafu na delete from her side.
Hamisi ni mganga.
Ni siku za mwisho Hamisi alifikiwa. Maybe he didn't even, maybe hata yeye hata jui ni nini inaendelea saizi.
Mganga kutoka Tanzania. Hamisi ni fala.
Hamisi ni mganga.
Kumaanisha maybe amekuaga, kumbe maybe hata ni yeye ananyongeshaga watu huku bila kujua.
Check.
Juu huwezi fika 40 kama hujakuwa ukiserve.
Si ndio hiyo? Watu wananyongeshana huku hivi. Guys, let us tusikue watu double standards. Watu wanafanyaga hizi vitu. But it's just that sometimes mtu anafanya nini? You slip up. Mimi nishajitumia evidence from my person's phone na nika delete from her side. Yeye hata kujua niko na evidence.
Wanapaswa.
Yeah.
Huku nje mko na lifestyle.
Hai.
Bigi ulijitumia alafu ukadelete.
Hebu tuonyeshwe bibi ya Hamisi anakaaje.
Yeah, nilijitumia nika delete from her side.
Na hakuna mtu ako na sura ya bibi ya Hamisi.
Papsta.
Unasema
Advise people, guys, usiache na ma TikTokers, I swear. Mapenzi ya ma TikTokers is shit.
Yes, Magda, mtu kama we nana anajua bibi Hamisi, tumjue tu.
Ni mapenzi ya TikTok, acha nimsearch Hamisi. Ndio maana kuna siku nimeona Sheryl amejiandika, Anajiandika Hamisi wa Sheri.
Anaitwa Hamisi nani by the way?
Yeah,
Nimeona mtu ameandika hapa sijui Hamisi Hassan.
si ndio huyo? Acha kwanza ni follow before ni block na sudu. Mimi acha niwaambie guys, mimi hata kama una pesa kiasi gani, I have to observe your lifestyle and yourself. Huyu anafanana na Big, hata angalieni kichwa yake, ni kazi yake Big. Ndio mnaenda kwenye
Ah,
lakini mbona watu wa kuandika watu wana vichwa vikubwa, usiniambie mpaka.
Hebu jiweke big screen tumuone sasa. Sandra, jiweke big screen tumuone. Jiweke big screen.
You guys don't know what's going on. Si ndo Hamisi guys hapa.
Na ni kafupi.
Hata wakai kwa na mboro bye. Acha niende next. Ana mboro huyu.
Kai, kwani ni gumba? Eh.
Alafu ana lifestyle. Huyu lakini watu wenye pesa huwa hawana maisha. Sasa huyu amepiga pause. Jamani. Acha ni screenshot kabla hajani block. Screenshot. Huyu nitamtukana kila time nikikunywa pombe na mtusi. That's him. Sasa nimeenda naenda inbox. Ngoja ni mumuone jamani Hamisi. Hamisi ile matusi nitakupa hii TikTok. Utaenda kwa big ya kutetee. Hamisi wenu ndio huyu. Jamani Sheryl aliona amepata bwana. Ui. No. Mimi heri nitembee na wazee. Kama hivi vijana wadogo wako hivi. Lakini ana kichwa kama Big. Ama ni kazi na kibigi. Ngoja ni mzoom nionyeshe kichwa yake. Wow. Mnaona? Ako na kichwa kushinda mwili. Ako na vitamin D.
Nika handsome lakini Sandra jamani. Uko sure wewe ni yeye?
Umekuwa gay ghafla bin vu.
Unajua pia saa zingine sana kwa na stories za ajabu. Are you sure that is him?
Utaniambia ni handsome. Ah, Big hapana kwa kweli. Ah. Sasa umekuwa gay?
No, uko sure that's him?
Ni Hamisi.
No, nauliza tuko sure wewe ni yeye?
Ona ndo huyu. Ni huyu gifter alikuwa na mgift. Unaona ni jokes. Wacha sasa ningekuwa gifter Hamisi Hassan gifter Sheri. Sheri. Ni yeye? Si ndio huyu alikuwa anamgift Sheryl? Si ndio huyu hapa? Si huyu hapa mnamuona? Huyu. Huyu hapa. Wapi? Si ni huyu alikuwa kwa live moja na Sherry. Sherry labda amemtumia sijui nani lion, Hamisi akatuma next. Ni yeye.
Aki somebody check my Sheryl.
Ni Sheryl nione kama ako hai because it's not easy guys.
Afadhali kunyonga na mtu mzee kabisa juu mabibi zao wanakuwaga wazee zaidi, sasa waezi elewa.
Hapo.
Wenda kunyonga na
We hapana, kuna vile umepotea. Eh.
Mimi nikisikia sauti ya Papsta huwa nasikia depression, mtoeni. Aki Papsta, no, Papsta akiongea huwa nasikia kama sasa naweza pigia therapy wangu anipatie advice.
Sandra baby.
Yaani anani irritate. Ushasikia sauti ya mwanaume, yani unasikia kichefchef. Nasikia kichefchef. Una
Ah, Papsta, you have suffered.
Cheryl anasemaje hapo?
For you who shine new day has come now. I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me.
Sandra umhurumie tu.
I've been touched by an angel with love.
Mnaona ni yeye ndo ananichekesha. Mimi namsupport, kumbe ameenda kuimba. Mimi huyu dada mimi.
Sandra bwana. Sandra acha hizo.
I feel my soul.
Aki hata mimi namru. Wacha nikwambie, unajua ni ule msichana anakuanga mpole, anaanga shida na mtu TikTok. Unajua like una feel tu pain hiyo. Mbona venye umemhurumia tu.
Anaimba na uchungu Sandra, ni masikitiko.
Yeah.
Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul.
Woye kako na tears, unasikia ati let the rain come down and wash away my tears. Ah. Analia moyoni.
Okay. I'm bored. I'm bored. Understand me.
Lakini namhurumia tu.
Mhurumieni.
Wenye wamemfanyia tu watapata na hiyo shida pia.
Oh, hiyo ni before anikwe. Oh.
Ni kama alijua dalili.
Hata hii kulia Battle of Nation, alikuwa alili Battle of, alikuwa analilia hii. I swear alikuwa anajua video yake itakuja kutoka. Akaona aanze kulia.
Ni kama alimwambia tutakuanika.
Hata kuna pahali kulisemekana ati alikuwa na fear, alikuwa anataka tu siku moja zianikike juu, alikuwa na fear. Kuliambilikana hivyo ati alikuwa anaogopa ati one day zisiwahi leak.
Wewe niwaambie guys. Si mnajua mimi sinaga favorites kwa TikTok. Mimi nageuka anytime. Wacha sasa nigeuke. Sasa hii nageuka na kwa mnyama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.